Da Boxing Derby. Na sisi tusikae kizembezembe. Sisi Yanga tuko tayari kwenye hizo dabi nyingine za kimpira, wachague na wao watu moja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu tuwapande ulingoni kama wataridhia. Sisi Yanga tuko tayari tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner aje Mangungu, afu tuwaache. Raundi ziwe mbili tu. Moja ya kujiuliza, moja engineer uwe mtu basi. Mbili tu. Ukitoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa. Mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa. Kiweza kutetea wananitetea. Whatever happen. Na watu kwa na uwezo wa kutamba. Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu. Si kuna sheria za uzito. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha, twende kwenye Da Boxing Derby.
Mimi ndio utasema wote kwa pamoja.
Sasa hiyo pamoja wakitaka kujichanganya, tafuta blender kubwa, waweke wote wawili, wasage, alafu watoe walete pale, mcheze nao. Sisi tulivyowaambia kwamba tuna klabu pia ya ngumi, tunataka tuonyeshe mfano tarehe 29. Kwa hiyo ombi lichukue, na najua pia hii tour utatembelea huko. Japo timu nyingine imekuwa uwanja wa vita, inabidi ukienda mwende na gadi pia. Kuna mambo yanaendelea kule kidogo. Unaweza ukafika ukashangaa umejumuishwa na wewe. Sema jiuzuru, taratibu. Kwa hiyo kidogo ufanye mawasiliano ya mapema. Wakiridhia ombi letu sisi tutatwanga nao. Ombi ambalo Meja Selemani Semunyu amelitoa hapa nikuhakikishie nimelipokea, na kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa ngumi, leo leo nakwenda kulifikisha kwa viongozi. Na sisi kama Yanga, hii ahadi nakupa, na hii ahadi isipotekelezeka wewe tuambie popote pale, sisi kama Yanga tutakuwa na mchango wetu kwenye maandalizi ya pambano hili. Kabla hujagusa wadhamini wetu wa nini, sisi kama Yanga wenyewe kuonyesha kwamba ni klabu inayosapoti michezo yote hii, pia tutakuwa na mchango wetu. Lakini pia tuwaambie mabondia ambao wanapigana ile main card, Nasibu na Choki, atakayeshinda, na sisi pia kama Yanga kuna jambo tutafanya kwa huyo mshindi. Sitaki kuambia ni jambo gani, sije mkaenda kuuana pale. Sitaki kuwatia pressure. Kila nataka muende mkacheze fight nzuri, kwa sababu nyie ndio mmebeba sasa kielelezo cha dabi ya ngumi Dar es Salaam. Nyie ni mabondia wazuri, tunawafahamu, muende mkaiweke dabi ya Dar es Salaam kwenye viwango vyake. Na sisi kama klabu kubwa Dar es Salaam tutakuwa na mchango wetu pia kwa mshindi wa fight hiyo. Tuwatakie kila laheri na mabondia wengine ambao mtapanda siku hiyo. Of course nimevutiwa sana na fight ya Mkola na Bwanga hapa. Na yenyewe nao naamini Watanzania wataifuatilia kwa karibu, kwa sababu ni fight ambayo kwa tambo zake tu zinakuvutia kuiona. Lakini Oscar Richard anakwenda kupigana na Tony Rashid. Hii fight ngumu, nisiwe tu mnafiki, Oscar fight ni ngumu. Ukajipange vizuri kwa sababu fight hiyo, Tony ndio sio bondia naye, wewe bondia mkali, Tony pia bondia mkali. Kwa hiyo Semunyu sio kwamba alikuwa na nia njema na wewe kuandaa fight hiyo. Inabidi uwe fit kweli kweli. Na siku hiyo ukishinda, hii binafsi Semunyu binafsi, hii yangu binafsi, mshindi wa fight ya Tony na Oscar nitampa shilingi milioni 1 pale pale. Yaani pale pale. Maana hii fight kidogo kama utafuta lawama. Kwa sisi tuiongezee chachu. Hizi zingine kubwa hizi level ya rais. Atapanda rais pale atatoa zawadi zake. Ila hii naimudu mimi. Hii tamaliza mwenyewe. Kwa hiyo bwana akajiandae, na Tony Rashid pia apate ujumbe huu. Tunasubiri kwa hamu fight hiyo. Dada zangu wawili Terminator na Isike, tunawatakia kila laheri, na sisi pia tutakuwa na mchango wenu kwenye.
Na tunishukuru na uongozi wangu kwa kuniandaa kuelekea kwenye fight ya tarehe 29. Maandalizi yamekamilika 90%. Niwaambie tu kwamba tarehe 29 ni kuna balaa ambalo jipya ambalo nataka nilionyeshe kwa Juma Choki. Watu hawajui tu kwamba Juma Choki ni alikuwa role model wake ni mimi. Alikuwa anajifundisha ngumi, anajifunza kupitia mimi. Na niwaambie tu kwamba nimempokea vizuri kwa sababu anahitaji kujifundisha na bado anahitaji kuelewa hii boxing. Nitamfundisha tarehe 29, nitazidi kumfundisha na mimi sitoacha kumfundisha kwa sababu nimeona kijana anapenda kujifunza. Kwa hiyo sasa tarehe 29 nawaahidi kufanya kazi nzuri ambayo sijaifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yani vile vipeni na vidaftari kunoti ni muhimu sana kwa siku ya tarehe 29. Mimi sina mengi sana.
Hayo unazungumza ni mengi.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Nadhani Watanzania wote mnanijua kazi yangu, performance yangu ya mchezo. Pia nimeweza kujiandaa vizuri katika mechi yangu ya tarehe 29 dhidi ya mpinzani wangu my brother Nasib Ramadhani. Kama ulivyosikia hapo alivyoongea, ni kweli. Mara kwanza alikuwa ni mtu nilikuwa namfuatilia kipindi kile kabla sijaanza kuingia kwenye professional box, lakini toka nilivyoingia kwenye professional box nilitamani kucheza naye. Na pia nimemshukuru Mungu kupata nafasi hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii na kwa kuniamini zaidi. Naamini nafasi hii nafasi pekee kiupande wangu kwenye kari yangu ya box. Kwa hiyo mimi nitaonesha kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine. Pia ningependa kuwashukuru klabu ya Yanga, pia ningependa kumshukuru brother yangu kwamba ni shabiki yangu pia wa muda mrefu, pia na niombea muda wake naweze kufika mbali zaidi katika mchezo wangu wa boxing. Yaani kikubwa ndio iko. Naomba Watanzania siku hiyo waje kwa wingi, waje kuona siku hiyo nitafanya kitu gani. No pain, no gain. Sina maongezi mengi.
Lile swala la peni na karatasi ulizungumza utabeba?
Asitoweza kubeba kwa sababu muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wangu mimi. Muda wake ushaisha.
Nasibu kashaisha.
Muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wetu sisi. Muda wake ushaisha. Kwa hiyo sasa hivi ndio tutakuja kumfundisha vitu vipya. Sasa hivi atakuja kupata vitu vipya. Muda wake ushaisha tayari.
Majina anaitwa Nasra Msami aka Terminator. Ni bondia kutoka uwanja wa Kivita. Kikubwa mimi nimwambie tu mpinzani wangu Najma Isike, yaani safari hii huwezi kutoka kwa sababu hujawahi kukutana na bondia mkali hapa Tanzania. Mi naamini kwangu mimi huwezi kutoka hata kidogo. Na kingine nimshukuru Meja Semunyu kwa kunipatia nafasi hii. Nafasi hii ni golden chance.
Yeah, of course.
Nasra Msami anaenda kukiwasha tarehe 29, Da Boxing Derby ni ya moto. Asante sana.
Kwa majina naitwa Najma Isike, Isike is back again.
Yeah, good.
Temi Isike. Mimi cha kumwambia Nasra akae kwa kutulia, nimejipanga vizuri. Pia mimi sio shangingi wa kuongea ongea kama wanavyoongea. Mimi vitendo tu hapa. Sijui uwanja wa kivita, mimi vita vyote nacheza. Vita vya viwembe, visu, risasi, vita ni yani napenda vita kuliko kitu kingine. Alafu kitu kingine napigana naye, sipigani na uwanja wao. Ajipange, tarehe 29 nipo tayari kwa lolote. Na mchezo mzuri mtaona wa Tanzania.